Yes, miaka 94 iliyopita klabu ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan ndiyo ilianzishwa, na ilianzishwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa maana neno Al Hilal lina maana ya mpevu ama mwanga au nuru. Baada ya kuona mwezi mtukufu wa Ramadhani likaja wazo, klabu yao ikapewa jina hilo. Zipo timu nyingi ambazo zinatumia jina hilo, lakini wao ndo wa kwanza kuanza kutumia jina hilo. Pengine labda unaweza ukajiuliza kwa nini leo hii tumeanza na klabu hiyo. Ni baada ya taarifa rasmi kutoka kwamba klabu ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan itajiunga katika ligi ya NBC Premier League. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo naye Geoffrey Mwamnyanyi, yeye ndiye ambaye ataenda kujibu yale maswala ambayo nitamuuliza kuhusiana na ishu hii. Hii ni baada ya afisa habari wa TFF ama shirikisho la soka la mpira wa miguu Tanzania kuthibitisha hilo. Kabla sijaongea naye Geoffrey Mwamnyanyi, twende tukamsikilize Ndimbo nini ambacho anakizungumza.
Yaani sahihi timu ya Al Hilal ya Sudan iliomba kuweza kucheza ligi kuu ya NBC hapa Tanzania, lakini kama ambavyo tunafahamu kwamba Sudan pale kuna changamoto ambazo wanazo, wapo kwenye majanga. Kwa hiyo vitu vingi vimeweza kuzingatiwa katika maombi hayo ya Al Hilal ya Sudan, na maombi kiufupi yamekubaliwa ya timu hiyo kuweza kucheza, lakini wanacheza namna gani wao? Manake ni kwamba hawatajumuishwa katika kwa maana ya matokeo yao hayatakuwa yakijumuishwa, kwa maana kwamba utawaona kwenye ratiba kwamba wapo, wamepangwa kucheza labda na timu hii au na timu ile, lakini matokeo ambayo watayapata yao hayatahesabika kama ni sehemu ya ligi. Kwa hiyo tunasema ni kama vile wanapata nafasi ya kucheza mechi za kirafiki.
Yes, baada ya kumsikia sasa na kuleta moja kwa moja ukutane naye Geoffrey Mwamnyanyi. Pengine mimi naweza nikasema ni role model wangu, pengine nikiwa naye huwa nafarijika kweli kweli. Leo hii kwanza nipe neno kwanza, kabla hatujafanya mwisho tuanze nalo.
Ni vigumu kuthibitisha uthibitisho.
Asante. Ni vigumu kuthibitisha uthibitisho. Ufafanuzi atatoa mwisho kwa nini neno hili. Brother Geoffrey, leo tumepata taarifa kwamba klabu ya Al Hilal kutokana na changamoto ya nchini kwao Sudani, wamekuwa wakihangaika mara kadhaa. Tumeona hata marefa wao ambao walichaguliwa kwenda kuchezesha AFCON walikuwa wapo kwetu nchini Tanzania, lakini timu yao katika michuano ya CAF Champions League walitumia uwanja wa Benjamin Mkapa Tanzania. Wamekuja rasmi sasa kujiunga na ligi yetu ya NBC Premier League. Kwanza labda kwa faida pengine kabla ya jambo hili kujiunga, je, labda huko nyuma ishaye kutokea labda timu yote kujiunga katika nchi nyingine?
Kucheza ligi labda kama sijafuatilia kwa undani sana, lakini nimeziona timu ambazo zimeomba kucheza michezo ya kirafiki ili kujiweka sawa sawa, lakini kwamba imetoka timu moja kwenda kwenye ligi nyingine na wakaenda wakacheza wakakubaliwa, imekuwa ni changamoto.
Okay. Sawa.
Kwenye timu za taifa, yes, zimekuwa zinatoka timu zinaalikwa kama waalikwa. Timu zetu za taifa zishawahi kufanya hivyo, kwenye COSAFA walishaalikwa na wakaenda wakachukua vikombe, hasa upande wa timu za wanawake. Lakini kwenye ligi 100% kwamba hii timu imekuja kama mwaliko anacheza ligi inawezekana sisi tukawa tunaandika pia historia nyingine.
Yeah, ni historia hiyo ambayo inaenda kuandikwa. Kabla tujaangalia sasa ni faida gani, labda kama ni changamoto gani ambazo tunaweza tukazipata sisi kama Tanzania kwa maana kwenye ligi ya NBC Premier League, kabla tujafika huko, tuanze kwanza katika ngazi ya taifa. Tunajua Al Hilal ina mashabiki na moja ya timu ambazo ni matajiri sana. Kitu gani ambacho tunakipata kama nchi kabla tujaenda kuangalia katika ligi yetu?
Unajua, kwanza ni heshima. Sio rahisi timu, mtu, taasisi kuamua kutoka kwenye nchi yake alafu ikaenda kwenye nchi nyingine kwa ajili ya kuweka makazi hapo kipindi ambacho wakati ambapo nchi yake ipo. Yaani watu wengi au taasisi nyingi zimekubali kubakia kwenye nchi zao.
Wakaamua kufia hapo hapo au wakaamua kuvumilia hapo hapo, hata kama mazingira hayaruhusu taratibu zao za kishughuli kuendelea zile ambazo wanazifanya. Inaweza siwe za mpira wa miguu, inaweza kuwa ni taasisi nyingine tu za masuala mengine ya kidiplomasia au vitu vingine. Inaweza kuwa ni ngumu sana kuendelea kufanya maamuzi ya kutoka hapo kwenda kwenye taifa jingine kuendesha shughuli zao. Wamekuwa wanatoka watu kuomba hifadhi kwenye mataifa tofauti tofauti, na hao wanaruhusiwa kwa taratibu za kisheria za nchi husika, lakini pia kwa kuzingatia mikataba ya kimataifa ambayo inatengeneza mashirikiano kati ya taifa moja na taifa jingine.
Nyingine.
Lakini kuona timu au watu wanakimbilia zaidi Tanzania, hiyo ni heshima mojawapo. Tumekuwa tunaona kwa mfano kuna baadhi ya wachezaji, mmoja kati ya wachezaji ambao recently amekuwa anaonyesha interest ya kutaka kubakia Tanzania amekuwa ni Bernard Morrison.
Morrison.
Nakumbuka amecheza ligi ya hapa na amekuwa na jinasibu kwamba mimi Tanzania ni sehemu yangu ya nyumbani.
Ya nyumbani.
Kuna baadhi ya waandishi kwa mfano wa kimataifa ambao wamekuwa kwenye mpira wa Afrika, kama kuna mwandishi kama Mick JR amekuwa mara kadhaa anazungumza kwamba Tanzania ni sehemu yake pia ya nyumbani.
Yeah.
Angalia wachezaji kama Haruna Niyonzima alishawahi kutamka kwamba Tanzania is my second home country. Yaani wanaamini kwamba hapa ni mahali pangu pazuri. Alishawahi kupita hapa James Kotei akasema kabisa mimi, akajibatiza mpaka jina, akawa anajiita James Magufuli Kotei. Kwa hiyo unaona Tanzania ni mahali ambapo ni kimbilio la watu wengi sana. Inawezekana kama hujawahi kusafiri kwenda kwenye mataifa mengine usielewe kinachopatikana ndani ya Tanzania. Lakini ukipata nafasi ya kwenda kuishi kwenye mataifa mengine, na kuhakikishia Katalambula utapamisi nyumbani kwenu. Yaani hii unapanda sijui magari ya umma, mmeshakaa hapo mmepiga stori mbili tatu, una sehemu unataka kuuliza mtu, sio tu anakuelekeza, anakupeleka mpaka hilo eneo. Watanzania tumekuwa ni watu wa tofauti kabisa. Wewe toka tu hapa enda kwenye mataifa jirani, alafu uta notice huo utofauti kwamba kumbe sisi ile hali ya kuwa kuishi kama jamii moja, yaani ile communalism ni kubwa kuliko ambavyo watu wengi wanafanyaje, wanachukulia.
Wanachukulia.
So Tanzania imekuwa ni kimbilio la watu wengi sana. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tunachopata hapa ni heshima sisi kama taifa. Lakini unajua huwezi kukimbilia sehemu ambapo hakuna usalama. So credit nyingine ambayo tunaipata ni kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.
Yeah. Usalama.
Kwamba moja kati ya taifa ambalo huna mashaka na usalama wake, Tanzania ni mojawapo.
Moja
Hilo la tatu, la pili. La tatu, unaangalia katika ligi zote ambazo zinachezwa kwenye bara la Afrika, why Al Hilal wameamua kuchagua kuja kuomba kwenye ligi ya Tanzania. Inakuthibitishia kwamba kimpira Tanzania ni moja kati ya taifa ambalo linapiga hatua kwa haraka sana kwenye ubora wa kimpira. Na ndio maana unapoenda kwenye ligi bora Afrika unaikuta nafasi ya 5. Hiyo peke yake inakuonyesha kwamba kutoka miaka kadhaa 10 iliyopita tukiwa mbali kabisa, sasa hivi tumeshapiga hatua kwa kasi na tuko hapa. Kwa hiyo Al Hilal Omdurman wamechagua kuja kwenye taifa ambalo mpira unafanyaje? Unachezwa.
unacheza
Lakini si hivyo tu, angalia timu za taifa ambazo zimeamua kuja kutumia uwanja wa taifa kama uwanja wake wa nini? Wa nyumbani.
ya nyumbani.
Walikuja hapa Belouizdad wakaomba kuchezea uwanja wa taifa wakicheza na Mamelodi Sundowns kama unakumbuka.
Sundowns. Yeah.
Walikuja hapa kina Asas na wenzao wakagoma kurudi kule kwao wakachezea hapa hapa. Tunazungumza kwenye ngazi ya club, hawa Al Hilal wenyewe wamecheza hapa. Kwa hiyo si hao tu, vimekuwepo vitu vingi vinafanyika hapa Tanzania. Labda kwa sababu ya watu wengine hawafuatilii pengine hata mambo mengine yaendelee ya kidiplomasia na mambo mengine, inaweza kuwa ni changamoto, lakini shughuli nyingi watu wameopt kuja kuzifanya wapi?
Tanzania.
Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni heshima ambayo nchi yetu inaendelea kuipokea. Na hapa huwezi ukaacha kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu huyo ndio amiri jeshi mkuu.
Tanzania.
Yaani angeweza kuamua kuivuruga nchi na anaivuruga, hakuna tatizo lolote. Huwezi kuacha kupongeza vyombo vya ulinzi na usalama viongozwa na mwenyekiti wao ambaye ni CDF. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kwenye ardhi ya Tanzania ambayo ukianza kuyachukulia kutoka nguvu ya hisia, kwa sababu umepazoea, unaona kama mahali pa kawaida, ila kimsingi ni mahali ambapo ni kimbilio kwa watu wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo kwa maana ya faida, faida ziko nyingi, lakini itoshe kusema nyingi zinaangukia kwenye ile hali ya kwamba Tanzania ni kimbilio la mengi.
Yeah.
Naam.
Yeah, hizo ni miongoni mwa faida ambazo ametupa kuhusiana na nchi yetu ya Tanzania. Pengine labda miongoni mwa faida hizo inaweza ikawa sababu pia sisi kuweza kuchaguliwa kuandaa AFCON kutokana na usalama na mengi ambayo ameyazungumza.
Sio inaweza kuwa, yani moja kati ya criteria ya CAF kupeleka AFCON nayo michuano yake ya aina yoyote ile, wanaangalia usalama kwanza.
Yeah. Usalama. Okay.
Yani hawapeleki michuano yoyote kama swala la usalama haliko sawa sawa, na ndio maana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinahusishwa.
Sawa sawa.
Nikupe mfano tu, moja kati ya watu ambao wamekuwa wanahudhuria kozi nyingi za kuhusiana na usalama kwenye viwanja ni ACP Mohamed ambaye ni OCS wa kituo cha Chang'ombe hapa Dar es Salaam amekuwepo.
Chang'ombe.
Afande Masud pia amekuwepo na anakwenda huko. Unakutana na wasaidizi wao kama kina Inspector Fupe wamekuwa wanakwenda kwenye hizo, wanafanya hizo kozi. Kwa hiyo ni yani na sio kwamba ameshiriki hapa tu. Imagine kwa mfano SP Masud Mohamed alikuwepo mpaka kwenye kamati za ulinzi za World Cup ya 2010 South Africa. Amekuwepo kwenye AFCON mpaka ya misimu kadhaa iliyopita. Morocco amekuwepo. Kwa hiyo unapoizungumza Tanzania hauizungumzi tu kama jambo la kawaida hivi.
La kawaida.
Ina watu ambao wanaaminika kwenye maeneo mengi ambao unasema nyeti, ambayo unasema pengine ingekuwa ni watu wa mchekea mchekea wasingefanyaje, wasingekwenda.
Yeah. Wasingependa.
So kukupa tu usiweke hata doubt. Usiweke, yani usiwe na sheke jamii chembe ya shaka yote kwamba kwa sababu pengine Tanzania ina kiusalama iko sawa.
Yote.
Iko sawa sawa.
Sawa sawa.
Passion ya mchezo wenyewe husika. CAF wanaangalia tukipeleka sehemu fulani kibiashara sisi tunaweza tukapata kitu gani. Wewe ukitaka kujua hilo angalia kwenye peji za CAF. Masuala yanayotoka Tanzania yanapostiwa mara ngapi ukilinganisha na masuala yanatoka kwenye mataifa mengine.
Sahihi.
Wanajua kwa sababu interaction ya Watanzania kwenye eneo la football ni kubwa kuliko ambavyo mataifa mengine pengine yanafanya. Nakupa kesi nyingine ndogo. Mbwana Samatta wakati amekwenda Uingereza. Mbwana Samatta wakati ametoka yuko amerudi Ubelgiji.
Ubelgiji.
Kaangalie kilichotokea kwenye peji ya Aston Villa. Nenda kaangalie kwenye peji kwa ya Fenerbahce kama kumbukumbu zangu ziko sawa sawa.
Fenerbahce.
Kaangalie jinsi ambavyo watu walienda wakazivamia. Kila mtu akasema hawa followers wametoka kutokea wapi? Kuna watu walipata majina kutokea hawa. Nauliza mchezaji wetu amekunywa chai huko, amefanyaje? Ilikuwa ni matokeo au mazingira ambayo yalikuwa yanatokana na Watanzania kupenda swala la mpira. Kwa hiyo leo ukizungumza Tanzania kwenye hayo maeneo ambayo nakwambia, utaelewa kwa nini mashindano yanakuja. Na nataka kukuhakikishia hivi siku zinavyokwenda, kuna siku fainali za CAF kwa ngazi za vilabu, iwe ni Champion, I mean ni Champions League au ni Confederation, wanaweza wakaja ka opt ikifikia kwa mfano labda wanasema fainali iwe moja, wanaipeleka kwenye viwanja tofauti tofauti.
Hiyo moja.
Benjamin Mkapa inaweza kapokea, au pengine viwanja ambavyo vipo kwenye mpango wa serikali kujengwa, vinaweza tukajikuta tunapata kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanaendana na kile ambacho waendeshaji wa mpira Afrika wanakitaka.
Kwa faida ya watazamaji, maswali yamekuwa mengi sana. Wengine wanauliza Al Hilal akija sasa Simba na Yanga tena michuano ya kimataifa na nini. Pengine labda kwa faida ya watazamaji, labda tuambie atakuwa anashiriki vipi labda katika Champions League, yani imekaa vipi kwa ujumla?
Okay, afisa habari wa TFF rafiki yangu Ndimbo ameweka wazi, ameeleza vizuri kabisa kwamba pamoja na kuwa watakuwa wanacheza kwenye ligi, lakini wanachokifanya cha msingi ni kwamba hatakuwa ni sehemu ya watu ambao wanapigania ubingwa.
Ubingwa.
Kwa hiyo yeye anacheza kwa faida ya kutengeneza timu yao kuwa fit. Na hapo unajua unawapongeza pia viongozi wa Al Hilal Omdurman kwa sababu unajua wao wameshiriki michuano mingi, wameshiriki kwa mfano wameshiriki Arab Cup Championship, wameshiriki hiyo, wamekuwa kwenye ligi yao ya Sudan, ingawa hapo katikati tangu imesimama kwa sababu ya machafuko hawajashiriki, lakini wameendelea kushiriki Champions League.
Arab Cup.
Kwa timu nyingine ambazo hazijajitengenezea structure nzuri ya kiuongozi, hauwezi ukamudu timu ambayo haichezi, haingizi chochote endelee kusurvive.
Survive.
Wana wachezaji wakubwa, ingawa wengine hapo katikati wamekuwa wanaondoka, lakini wamekuwa na walimu pia wakubwa. Mwalimu kama Florent Ibenge ni mwalimu mkubwa, huwezi kumlipa pesa ya mahindi ya barabarani alafu akabakia kwenye timu yako.
Yeah.
Automatically kumtunza mwalimu kama yule inahitaji uwe na msuli wa fedha mkubwa. Lakini pia wamekuwa wanachagua maeneo ambayo wanakwenda kwa ajili ya kufanya timu yao iwe sawa sawa na salama.
Kwenye mataifa mengine ambayo sio nyumbani kwao. Kitu katika mazingira yote manake ni fedha ndio ambayo inafanyaje inatumika. Kwa hiyo unaizungumza timu ambayo kwenye uchumi unazungumza ni timu ambayo ni kubwa. So kwa maana ya watashirikije, hiyo inategemeana sasa na shirikisho la mpira wa Sudan.
Sudan.
Wao ndio wao wana mandate ya kusema kwenye ligi yetu tutamtoa fulani na fulani aweze kwenda kushiriki. Na hiyo inatokana na miongozo na taratibu ambazo wao wameziwekea kwenye kanuni zao za ligi.
Kushiriki.
Kuna nyakati ambazo CAF huwa wanahitaji wanatakiwa kila shirikisho la nchi husika wapeleke wawakilishi, wapeleke majina ya wawakilishi kwenye michuano husika. Sasa kwa ligi yao na kwa federation yao, kwa maana ya shirikisho la mpira wa kwao Sudan, wao ndo wanajua kanuni zao, wanampelekaje mtu au timu ambayo wanajua hii inakwenda kushiriki katika michuano gani. Kwa hiyo hiyo haipo tena kwenye mikono ya TFF wala haipo kwenye mikono ya Tanzania, hapana. Yaani Tanzania imetoa nafasi ya wao kushiriki, kujiweka fit kwenye mfumo, kushindana na timu ambazo kwenye ligi, lakini kwamba atakwendaje kushiriki, hiyo haipo tena kwenye mikono ya TFF, iko kwenye shirikisho la mpira wa miguu la Sudan.
Uwepo wa Al Hilal katika ligi yetu ya NBC Premier League, sisi hapa timu 16 tunafaidika vipi kupitia hii Al Hilal?
Naam. Wakati unaanza kuzungumza uliitambulisha Al Hilal Omdurman kama timu ambayo imekuwa na miaka mingi, miaka 94 tangu mwaka 1930.
Yeah. Yeah.
Wanapishana na El Merreikh kwa miaka mitatu ambayo yenyewe imeanzishwa mwaka 1927.
Mitatu.
Hapo katikati kuna timu nyingine mbili ambazo zimeanzishwa 28 na 29. Nafikiri kuna Al Ahly nyingine iko hapo katikati.
Yeah, ipo hapo.
Na unajua El Merreikh na Al Hilal hawa ni kama rivals, kama hivyo Simba na Yanga, kwa sababu wote wanatokea pia Omdurman.
Simba na Yanga, yeah.
Mji wa pili nafikiri kwa umaarufu ukiachilia ukiwacha Khartoum. Kwa hiyo ukiwaangalia jinsi ambavyo wamekuwa wanakuwa kimpira, tafsiri yake ya kwanza ni kwamba hata Simba na Yanga hakuna hata mmoja ambaye kiumri anamfikia Al Hilal Omdurman.
Al Hilal, yeah.
Yaani hawa Al Hilal Omdurman ni wakubwa kwa Yanga kwa miaka 5 na ni wakubwa kwa Simba kwa miaka 6.
6.
Hiyo peke yake inakuonyesha. Lakini kaangalie jinsi ambavyo wamekuwa wanashiriki michuano ya CAF. Angalia jinsi ambavyo wamekuwa kwenye ligi ya ndani wamekuwa wanapigana. Vikombe zaidi ya 27, maana yake sio vikombe haba. Unazungumza jumla ya mashindano ambayo wamekuwa wakishiriki. Nimekuambia kwa mfano Arab Cup Championship wamekuwa wanafanyaje? Wanashiriki. Ukienda kwenye Champions League wamekuwa wanafanyaje? Wanashiriki.
Wanashiriki.
Ukienda sijui ligi kuu ya kwao wamekuwa ndio wao na El Merreikh ndio wanafanyaje? Wanapigana kwenye hilo eneo la juu. So unaizungumza timu ambayo kwa Afrika imekuwa ina jina ambayo imejiwekea. Sudani kuna timu nyingi sana ambazo ziko hapo. Lakini wao wawili hawa El Merreikh pamoja na Al Hilal ndio ambao wamekuwa wanajitokeza mara nyingi kwenye soka la Sudan. Ni kama unavyozungumza St George ya Ethiopia kwenye ligi ya Ethiopia.
Yeah. Ethiopia.
Unazungumza kina Ahly na kina Zamalek kwenye mpira wa Misri, ingawa sasa hivi Zamalek wamepungua kidogo makali yao, wanaibuka hapo Pyramid, wanaibuka kina Future ambao wanajitutumua, ingawa hauwezi kuthibitisha consistency ya Future na Pyramid sawa sawa na Zamalek ambao wamekuwa na miaka mingi kwenye mpira wa Egypt.
Egypt.
Unazungumza sijui kwa mfano Rwanda hapo kina Rayon Sports, unazungumza Kenya kina Gor Mahia. Kila sehemu unakuta kuna watu ambao wana dominate mpira kwenye eneo husika. Unaenda kwenye maeneo mengi kuna timu ambazo zina dominate, ama ni moja au mbili zimekuwa zinafanyaje, zinajitokeza.
Na Dominic.
South Africa sasa hivi ndio wameibuka Mamelodi, lakini walikuwa ni Kaizer Chiefs pamoja na Orlando Pirates ambao walikuwa wanafanyaje, wanashindana kwenye eneo hilo la hapo juu.
Wanashindana.
Kwa hiyo kuna mazingira ambayo kwa heshima ya kwanza ya ukubwa wao italeta cha kwanza ushindani kama kipimo cha timu zetu nyingi za Tanzania kuona hivi sisi tunapozungumza sisi tuna ligi bora kwenye ligi yetu, tunazungumzia kuwa na ligi bora au tuna timu ambazo ni bora zinaibeba ligi yetu kuthibitika kwamba ni bora. Kwa sababu kwa mfano kwenye michuano ya kimataifa Simba na Yanga wameingia mara nyingi sana, na ndio timu ambazo zimefanya vizuri kwa level ya ukubwa wao kufanya vizuri ukilinganisha timu nyingine zozote zile ambazo zimepata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Sasa Kinachoangaliwa kwa mfano kwenye michuano ya CAF ni uwakilishi wa hizo timu kutoka taifa hilo, linatoa pia credit kwa taifa kuonekana limefanya vizuri. Na ndio maana kwa uwakilishi peke yake kuna alama ambazo taifa linazipata kwa sababu ya hatua ambazo hizi timu zimefanyaje, zimepiga kwenye michuano ya kimataifa. Tafsiri yake kama ni ubora wa ligi ya Tanzania kutazamwa pamoja na mambo mengine ya production, broadcasting na whatever ambavyo vinatokea, usafi na ubora wa uendeshaji wa mpira kupitia TFF na misuli yake mingine kama bodi ya ligi na vitu vingine, lakini ule uwakilishi wa Simba na Yanga umekuwa ndio unaipaisha zaidi Tanzania kwenye ramani ya nini? Ramani ya soka. So Al Hilal Omdurman wakicheza kwenye ligi yetu watakutana na Namungo, watakutana sijui na Kagera Sugar, watakutana na timu nyingi kabisa. Hizi timu nyingine ambazo ni ukiondoa Simba, Yanga na Azam ambao inaonekana wanatengeneza usajili ambao una misuli, wachezaji ambao wana klasi ya kushindana kwenye michuano ya kimataifa. Tutaanza kupata test halisi hizi timu zinapokutana na Al Hilal ambaye amekuwa anashiriki several times kwenye michuano ya kimataifa. Wanaweza kujipima sasa. Sisi tunavyosema kwamba Simba na Yanga wamekuwa ni wakubwa, tunaweza kucheza pia kwenye michuano ya kimataifa? Kwa sababu leo utazungumza Simba na Yanga kwenye michuano ya kimataifa, sio? Lakini kuna timu nyingine zimekuwa zinashiriki, walikuja Namungo wakashiriki hapo, wakaingia mpaka kwenye hatua ya makundi, lakini hatua ya makundi hawakuvuna alama hata moja.
Moja.
Walicheza Biashara, wamecheza hawakufika popote. Mtibwa Sugar tangu amechukua ligi kuu mwaka 2019 na 99 na 2000 na mwaka 2000 wakajaribu kucheza michuano ya kimataifa wakapoteana. Wakaja miaka hivi karibuni wakaja wakapoteana kwenye shirikisho. Wakacheza pia KMC wakapoteana.
KMC
Kwa nini Simba na Yanga angalau wanafanya kitu, timu nyingine hazifanyaje? Zinashindwa kufanya kitu.
zinashindwa.
Sasa hiki ni kipindi ambacho Al Hilal Omdurman itakuwa ni kipimo sahihi kwa hizi timu. Je, tukienda kwenye michuano ya kimataifa tukakutana na timu zenye kariba ya Al Hilal Omdurman, sisi uwezo wetu uko wapi? So faida ya kwanza ni timu nyingine kujipima na Al Hilal ambayo ina klasi ya kucheza kwenye michuano ya CAF ili wathibitishe kwamba sisi ni bora kwa kiwango gani. Na hii ni picture pia ya mpira wetu unakuwaje, kwa sababu sio vilabu vyote vina wachezaji wakubwa kutoka kwenye mataifa mengine. Wachezaji timu nyingine hizi ambazo ni mid table zina wachezaji wengi ambao ni wa Tanzania ambao wanazaliwa hapa hapa Tanzania. Je, itakuwa ni kipimo cha pili, faida ya pili, klasi ya wachezaji ambao tunaizalisha sisi kama Watanzania kuliko kwenye timu hizi ambao ni mid table, ni klasi ambayo inaweza kushindana na wachezaji kutoka kwenye mataifa mengine. Itatupa picture pia. Leo nikikuuliza swali, ligi yetu si ni ya tano kwa ubora, si ndio?
Yeah.
Maana yake ni ligi nzuri na ligi bora, maana yake imezidi timu nyingi, mataifa mengi kwenye bara la Afrika. Kwa nini kama ni katika ubora tulionao, kwa nini timu ya taifa imechukua wachezaji waliotoka Simba, Yanga na Azam peke yake?
Pengine labda timu tatu ndo ambazo zina ubora.
Utanielewa, kwa sababu Simba, Yanga na Azam wana msuli wa kifedha wa kwenda kuchukua cream ya wachezaji ambao klasi yao angalau ina deserve kucheza kwenye timu zao kuliko timu nyingine za mid table. Tafsiri yake ni kwamba kama timu ambazo ni mid table zingekuwa na wachezaji wenye class kubwa, leo tungekuwa tunaona Simba na Yanga wanapata shida kukaa pale kwenye kilele cha ligi. Tafsiri yake ni kwamba hawa wachezaji hata kama wanasajiliwa na Simba na Yanga kutoka nchi zingine, wachezaji wetu kutoka kwenye vilabu vingine wangekuwa na huo uwezo wa kubato na kwenda pale kwenye top. Kwa hiyo kama Simba na Yanga na Azam wamekuwa wanabato nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, na Simba na Yanga wanachukua cream ya wachezaji wazao kutoka kwenye timu za kawaida, maana yake wanaobakia hawana hiyo class ya kuweza kucheza na kushindana na wachezaji ambao kwenye Simba na Yanga na kwenda pale kwenye eneo la juu. Kwa hiyo mfumo wetu wa kuzalisha wachezaji pia utapimwa na uwepo wa timu kama Al Hilal. Mnaolalamika Simba na Yanga wanapendelewa, kuna kipimo kingine kimefanyaje?
Kimeongezeka.
Kimekuja. Jipimeni kwa Al Hilal ambao hawatopendelewa kwa sababu mnafikiria ni mapenzi ya waendeshaji wa mpira.
Yaani
Thibitisheni kwamba ubora wenu ni mkubwa. Kwa hiyo hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu ni kupata test ya timu ambayo hamjazoeana kwa namna ya uchezaji kwenye ligi nyingine. Yaani ligi ya Sudani watu wanavyocheza kuanzia kwenye morfolojia ya wachezaji. Leo unakuta mchezaji kama anacheza kwenye ligi ya Sudani ana futi 6 na kidogo. Huyo ni mchezaji wa kawaida kabisa. Akienda kwenye mpira ya juu utapimana na wewe wachezaji wako ambao wana futi 5 ambao ni karibu wachezaji wengi mpaka futi 4.
Je, wanaweza kubato? Itakuwa ni eneo jingine. So faida kimpira itakuwa ni sehemu kubwa sana, na hii itatengeneza maturity ya wachezaji wetu. Umekutana na Hilal Omdurman, umekutana na wachezaji ambao wamecheza kwenye Champions League, wanashindana na wewe. Kitendo cha kushindana naye tu tactically umefanyaje? Umekuwa.
Umekuwa.
Naam.
Tumalize na hili. Hili ni jambo jipya ambalo limekuja, na mara nyingi ama naweza nikasema mara zote kitu kipya kija kikosi changamoto. Pengine labda kutokana na uzoefu wako wa football ya Tanzania, ongezeko la Al Hilal na kama ulivyosema kwamba wao wakipata pointi wala pointi hazitohesabiwa, wao watakuwa wanacheza tu kama mechi za kirafiki. Unahisi changamoto gani zinaweza zikajitokeza kutokana na hili?
Changamoto ambayo mimi naiona kutoka kwenye timu 16 maana yake zitakuwa ni timu 17.
Yeah.
Miundombinu yetu kwa maana ya kijiografia imekuwa na challenge kwa timu nyingi sana. Namna gani ambavyo unasafiri kutoka mkoa mmoja kwenda kwenye mkoa mwingine ukiwa kwenye kanuni ya saa 72 kuruhusiwa kucheza kwa taratibu za kimpira. Sasa hivi maana yake kila timu itaongeza mchezo mmoja nje ya michezo 30 ambayo ingefanyaje, ingecheza.
Ingechezwa.
Unaweza kuona kama ni mchezo mmoja kama si kitu kikubwa, lakini mchezo mmoja kwa maana ya away na nyumbani.
Na nyumbani.
Sasa kama atacheza kama kwenye mfumo wa ligi, maana yake lazima acheze away na nyumbani na kila timu, maana yake michezo miwili kwa kila timu. Sasa challenge ya kwanza itakuwa ni hapo kwamba kwa aina ya wachezaji wetu na maandalizi ambayo tunayafanya na fitness ya wachezaji wetu, michezo tu 30 wanalalamika wanacheza michezo mingi.
Mingi.
Sasa hivi inakwenda kuongezeka michezo miwili kwenye ile mingi ambao wao wanaamini kuwa ni mingi. Nasema ni mingi kwa sababu kwa mfano ligi kama ya Uingereza ina timu 20, sio? Lakini watu wanakipiga na wanamaliza msimu, wanapata muda wa kupumzika, wanakuja msimu mwingine, hawalalamiki kwamba ni michezo mingi.
Alami. Yeah.
Hapo wengine wana Championship, I mean wana Champions League, wengine wana Europa, wengine kila Carabao, vyote viko humo ndani.
FA.
FA wana utwanga na watu hawalalamiki. Ni siku moja niongea na captain wa timu yetu ya taifa Mbwana Samatta wakati amesajiliwa tu kwenda Aston Villa. Tulikuwa pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Akaniambia, brother, unaweza ukafikiri mimi kwa nafikiri nafanya mazoezi. Ila kuna wenzetu wanafanya mazoezi, yani sio masiara, yani unafika sehemu unajiona mimi mbona mimi kama nilikuwa sifanyi nini? Sifanyi mazoezi.
Mazoezi.
Unatamani kama upate pia personal trainer ambaye anaweza kuwa akusogeze haraka haraka kwenye level ambayo wenzako wapo.
Wow.
So kwenye kipindi ambacho sisi tunaamini tunafanya sana mazoezi, wenzetu pengine wanafanya mazoezi zaidi. Sasa ile changamoto ya watu kulalamikia wingi wa michezo wakati kuna ligi nyingine wanacheza zaidi, nafikiri hiyo inaweza kawa ni sehemu ya kwanza. Lakini cha pili ni nafikiri itakuwa ni sasa hii itakwenda kwenye management ya bodi ya ligi, namna gani ambavyo wata manage kutengeneza ratiba, kwa sababu wameshaonyesha huo weledi chini ya Almas Kasongo, amekuwa anafanya hivyo. Nataka kuamini hii itakuwa ni sehemu nyingine ya challenge mpaka wanakubali, watakuwa wameshajipima kwamba hili wanaweza kalifix vizuri.
Yeah.
Jambo la tatu ambalo ninaliona ambalo linaweza kawa ni challenge kwa timu nyingine ni kwamba mnatuletea, hasa ni malalamiko yanaweza kaibuka, mnatuletea timu ambayo haina kazi yoyote kwenye kukusanya alama.
Alama
Kwa hiyo mnatuchosha tu kwa michezo ambayo haina faida yoyote ile.
yoyote.
Ni sawa na kuambiwa huko chuoni unasoma alafu kuna kozi unaifanya alafu sio core, yani haihesabiki kwenye GPA yako.
GPA.
Kwa hiyo wewe unafanya tu kwa sababu ni institutional recommendation kwamba hii ifanyike, lakini haingii kwenye GPA. So mwisho wa siku wakati una graduate ile kozi inaonekana kwamba umefaulu, lakini haina msaada wote kwenye alama zako.
Haina msaada wowote. Yeah.
Sasa najua timu zingine zinaweza kaanza kulalamika. Leo kwa mfano nawaambia Namungo wasafiri waje kucheza na Al Hilal Omdurman, labda imeweka kambi yake Dar es Salaam, lakini huo mchezo hauingizi alama yoyote ile kwenye msimamo wa ligi.
Yoyote.
Wao watakuwa kama vile wanapoteza energy, wanapoteza rasilimali fedha, wanakujaje kucheza mchezo ambao hauna maana yoyote kwenye msimamo wa ligi.
Faida yoyote kwao.
Na wakati wao pia wanatamani michezo ipungue au wasogezewe kituo hivi, unless basi Omdurman ndio wao wanaenda kwenye hizo timu kwenye hayo maeneo mara mbili, wacheze na hizo timu mara mbili ili ionekane hivyo. So vitu kama hivyo vinakuja kama sehemu ya disadvantage ya uwepo wao.
Leo kwa uchumi wa vilabu vyetu, achilia mbali Simba, Yanga, Azam, tumeona kwa mfano, nakupa mfano mdogo, Singida Fountain Gate wamefanya usajili mkubwa kwa msimu ule baada ya kupanda ligi, baada ya kutoka kwa DTB mpaka kwa Singida Fountain Gate. Tunaona siku za hivi karibuni poromoko la kiuchumi limetokea, wakikiri wenyewe kwamba kwa kweli uendeshaji wa klabu wa timu umekuwa ni mgumu, wakiwachia wachezaji kina Maruf Shakei wamekwenda Ihefu na kina Duke Abuya wamekwenda huko. Angalia mchezaji kama Bruno Gomes naye amefanyaje, kaondoka, amemuondoa mwalimu kama mwalimu Thabo yule ambaye alikuwa ni South Africa, ambaye ni South Africa. Kwa sababu ya hilo anguko la uchumi, waangalau waanze kumudu timu yao. Sasa kama wanapigana kwenye hayo, vipi ongezeko la safari za kwanza kusafiri kwa timu ambayo haiongezi faida yoyote kwenye alama kwenye ligi ambayo wanaipigania? So yanaweza kaibuka mambo kama hayo, na mimi nataka kuamini TFF na bodi ya ligi wanaweza kawa walikaa wakapima na wakavishirikisha vilabu juu ya ongezeko, kwa sababu uwepo wa bodi ya ligi maana kimsingi sio jambo dogo, ni jambo ambalo linahitaji msuli wa fedha na umakini, kwa sababu kila mtu huwa anajaribu kuminimize cost ili maximize profit, yani unapunguza matumizi ili uweze kuongeza faida.
Faida.
Sasa kama kuna kitu kinaonekana kama kinakuja kuongeza gharama bila kuingiza faida, utarajie malalamiko tu.
Faida. Shukrani sana.
Karibu sana.
Yes, ni Geoffrey Mwamnyanyi huyo ametupa elimu kubwa sana kuhusiana na jambo hili ambalo linaenda kufanyika, klabu ya Al Hilal kujiunga na ligi yetu ya NBC Premier League. Tumeangalia jinsi gani ambavyo watakuwa wao wanacheza, tumeangalia faida, tumeangalia changamoto, lakini pia tumejibu maswali ya yale ambayo wewe ulikuwa unajiuliza. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nilikuwa naye Geoffrey Mwamnyanyi, lakini nyuma ya kamera yupo Brian James. Bye bye.